Serikali imeendelea kuimarisha Taasisi ya Jiolojia Tanzania, yani GST, ili waweze kufanya utafiti kwenye maeneo ya wachimbaji wadogo ili wasifanye uchimbaji wa kubahatisha na waweze kuaminiwa na taasisi za kifedha na kupata mikopo kutoka mabenki. Na wahakikishia kuwa Wizara ya Madini itaendelea kushirikiana na wadau wote kuhakikisha tunazipunguza changamoto hizo ili wachimbaji wadogo wa madini wanufaike na kazi zao pamoja na kuongeza mchango kwenye pato la taifa. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, dhima ya serikali ni kuhakikisha wananchi wake wanatumia rasilimali zao wenyewe na kujiletea maendeleo bila kujali itikadi za kidini, siasa, kikabila wala kijimbo, kwani swala la maendeleo ni letu sisi sote. Niwasihi vijana na wanawake kwa ujumla kuwa serikali inawezesha wananchi wake kwa namna nyingi. Kazi ni kwetu kuchangamkia fursa zilizopo na zitakazojitokeza kwenye maeneo haya ya uchimbaji. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, nitumie fursa hii kuwataka wachimbaji wadogo popote walipo nchini wafike kwenye maonyesho haya ili waweze kujifunza na kukutana na wadau wenye uzoefu wa aina mbalimbali, pia waweze kutatuliwa kero zao na vyombo vya serikali vilivyoko mahala hapa. Aidha, nitoe rai kwa wachimbaji wadogo wote nchini kufuata sheria na kanuni zinazosimamia sekta madini nchini kwa kuacha mara moja kujihusisha na utoroshaji wa madini au kufanya biashara ya magendo, ikiwemo kukwepa mrabaha na kodi stahiki za serikali, kwani kufanya hivyo ni kuihujumu nchi yako kiuchumi. Vile vile sheria kali zimewekwa kudhibiti watu wasio waaminifu na waliokosa uzalendo wa nchi yao. Pia niendelee kuwasihi wachimbaji wote wadogo kwa wakubwa kushiriki kwenye shughuli za maendeleo kwenye jamii inayogusa migodi yenu, ili maendeleo haya yaweze kuwa endelevu na yaweze kuleta tija kwa wananchi wanaozunguka migodi hiyo.